Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mbele yenu naitwa Kesa Mwembeleko, ni afisa uhusiano wa kampuni ya Mbele yenu naitwa Kesa Mwembeleko, ni afisa uhusiano wa kampuni ya MO Green International ambao ni kampuni dada na MO Green Sports Promotion ambao tumeandaa pambano hili. Kushoto kwangu yupo Karim Mandonga, nafikiri hakuna asiyemfahamu. Kulia kwangu hapa yuko mkurugenzi wa Curemat Pharmacy Elfrida Patrick Kitima. Yuko pia Kiduku, sina wasiwasi kwamba mnamfahamu. Tuko na afisa masoko na biashara Bwana Steven Patrick Kesi. Kwa umoja wetu tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea nini ambacho tumekiandaa. Kimsingi pambano letu litakuwa tarehe 29 mwezi huu katika ukumbi wa Malaika. Mabondia wote kwa taarifa tulizokuwa nazo mpaka sasa hivi wako vizuri tayari kwa ajili ya mpambano. Na hapa mbele yenu tuna mabondia ambao watapigana yale mapambano makubwa kabisa ambayo yatatukutanisha mkoani Mwanza. Kwa upande wa Twaha Kiduku, yeye atapigana na bondia kutoka nchini South Africa anaitwa Asemahle Wellem. Ni bondia mwenye historia nzuri kwenye ngumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakazi wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla watakaotazama pambano hili kupitia Azam TV watapata burudani ya kutosha. Na Karim Mandonga tumempatia bondia kutoka Uganda anaitwa Goloka Moses, pia ni bondia mzuri. Kwa hiyo tutegemee kupata burudani ya kutosha, na mpaka sasa hivi tayari tuna mabondia 16 kwa maana ya mapambano 8 ambao yamethibitika kwamba yatapigana pale Malaika. Lakini pia tunategemea kuongeza mabondia wengine tena ili kuweza kufanya usiku huo huo usiku wa namna yake. Labda ndugu waandishi, mngeweza kujiuliza kwa nini tumeita pambano hili Mo Strong Vitasa Night na kwa nini tumeamua kulipeleka Mwanza. Mo Strong ni sumu ya mimea inayotengenezwa na kampuni ya MO Green International. Sumu hii imefanya vizuri sana mkoani Mwanza kwa kuua wadudu wa sumbufu wa pamba, chawajani na kuleta mafanikio makubwa sana kwa wakulima wa pamba mkoani Mwanza. Kwa hiyo tumeitunuku sumu hii ya Mo Strong, tukaamua kuipa jina Mo Strong Vitasa Night kutokana na mafanikio yake.
Kwa majina mimi naitwa Elfrida Patrick. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Curemat Pharmacy. Sisi ni watu wa huduma za afya za binadamu. Kuelekea siku ya pambano, sisi kama Curemat tukishirikiana na wadhamini wengine hapa, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye swala la afya kwa mabondia. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania, mashabiki na watazamaji siku hiyo na mabondia wetu kwamba wasiwe na wasiwasi kwenye swala la afya. Tuna timu kabisa ya kinifu ambayo iko standby kwa ajili ya kutoa huduma. Huduma zetu ni nzuri ambazo zina wabobezi. Yaani mimi nachoomba hawa wapiganaji wetu, mabondia wetu, kuhusu swala la afya watuachie sisi. Kama tunavyoona kwamba sisi ndo mara yetu ya kwanza kufanya hili jambo la udhamini, lakini hatutawaangusha kwa sababu ni wabobezi. Ni wapya kwa leo, lakini sisi ni wabobezi na tunahakikishia Watanzania kwa ujumla siku hiyo wasio na wasiwasi na afya za mabondia. Kwa kusema hayo, mimi ningeomba kuwaambia mabondia wetu kwamba siku hiyo wao wasiwe na wasiwasi, lakini pia sisi hatutaishia tu kutoa huduma ya matibabu Ya afya kwa mabondia tu, lakini pia kwa timu nzima ambayo itakuwepo pale uwanjani, na pia tuta extend zaidi kwa sababu sisi hili swala tumelichukua na tunaliweza. Kwa hiyo chochote ambacho kitatokea uwanjani kwa watazamaji, kutakuwa kuna ulinzi, hatusemi kwamba hakutakuwa na ulinzi, kutakuwa na ulinzi, lakini anything happen there sisi tutatoa huduma kwa sababu tuna timu yetu ambayo imejiandaa vyema kule Mwanza. Lakini pia siku ya Jumatano tarehe 19 tutakuwa na medical check up pale Morogoro ambapo mabondia yetu wataenda kupima uzito. Kwa hiyo hata pale sisi tutaanza matibabu yetu moja kwa moja mpaka kuelekea siku ya pambano. Hatutawaacha, tutakuwa tunawaangalia kwa ukaribu. Kama nilivyosema awali kwamba afya ni mali, na afya ikitetereka mabondia wetu hawataweza kupigana kwa weledi. Lazima tuhakikishe kwamba tunaangalia kila kitu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.